Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katoa bilioni 3 ambayo ni shule imeanza mpya kabisa. Kazi inaendelea vizuri, ingawa nilichosisitiza kwa mkuu wa wilaya na timu yake kuongeza kasi, kuongeza mafundi, na hata hiki kipindi cha sikukuu kusio na mapumziko ili kazi hii ikamilike kwa wakati. Ajenda ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha watoto wetu haswa wa kike, na nyinyi mnajua jamii yetu huku zaidi ya asilimia 99 ni wafugaji, na kwa asili ya jamii zetu za kifugaji lazima tukiri watoto wa kike walibaki nyuma kidogo. Sasa Mheshimiwa Rais ajenda hii iko rohoni mwake na ameamua kwamba lazima changamoto hiyo ipate tiba. Na mnaona fedha nyingi, sio sisi tu hapa, tuna sekondari hizi na sekondari zingine nyingi, na hata maeneo mengi hosteli zinajengwa, mkizingatia nature ya jiografia yetu ilivyo. Kwa hiyo nawasisitiza uongozi wa wilaya, kwa sababu shule zinafunguliwa kuanzia tarehe 8. Kwa hiyo lazima miundombinu hii iwe imekamilika tayari kupokea watoto kama vile serikali ilivyolenga, ili kupata thamani halisi ya uwekezaji huu. Shule nyingi zimepata fedha nyingi na hii ni mojawapo. Na nichukue fursa hii kusema tu, bado kama mkoa uandikishaji wa watoto darasa la awali, darasa la kwanza tuko kwenye takriban asilimia 70. Niombe wazazi wapeleke watoto kuandikishwa kwa ajili ya kuingia darasa la awali na darasa la kwanza. Tumekuwa na tabia kwamba shule zinapofunguliwa ndio tunakimbizana. Serikali imetoa fursa na watoto wanaandikishwa. Watoto wote waliofika umri, na niwaagize wakuu wa wilaya, wakurugenzi na timu zao wasimamie suala la watoto kwenda kuandikishwa kuanza shule. Hili si hiari, ni lazima. Na naomba nirudie, suala la kupeleka watoto kuandikishwa shule halina mjadala, sio hiari, ni lazima. Kulikuwa na hiari kwenye kuzaa mtoto, lakini kwenye kumpa elimu ni jukumu la taifa. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoka jasho kubwa kuhakikisha kwamba watoto wanapata miundombinu sahihi inayostahili na ajira za watumishi zinazidi kuongezwa. Kwa mimi niseme ujumbe wangu kwa wazazi na walezi, lakini na timu za wilaya kwenda kusimamia hili, na katika hili hatubembelezani.
Macho, masikio ya wafugaji ya jamii wote wanaisubiri shule hii ifunguliwe. Wanajua ni watoto wa kike tu ndio wamejengewa shule hii, madarasa haya. Mimi kwa kweli namshukuru Mama Samia, aendelee kuwa, Mungu ampe nguvu, afya njema, aendelee kupambana na miradi mengi ya kuja kijijini, maana hatujawahi kuona miradi mikubwa kama hii inayofuata jamii kuja kijijini.
Changamoto kubwa naweza kusema tulikumbana nayo ni kipindi cha nyuma hapa mvua ilivyonyesha. Site palikuwa hapaingiliki kwa sababu ya ubovu wa mazingira yenyewe yalivyo. Ukiangalia site iko ndani ndani kidogo. Kwa hiyo hiyo ilichangia kidogo mradi kusuasua, lakini kwa sasa hivi tunaendelea vizuri.
Atejo ashe oleng Samia, itareto yiok oleng.
Samia wamesaidia sana.
Aikira apa yiok, kitii apa yiok abori oleng.
Wako chini sana nyingi maendeleo.
Kake ore tenakata nchi,
Kwa sasa hivi
kigira aipambana oleng nikisuma, negira nkera ang' aisuma.
Wanapambana watoto waweze kusoma.
Ore tenakata nchi,
Kwa sasa hivi
ore nkera ang' tenelo nejo enkerai elo shule, nikiata mpisai nikigira aisomeshe.
watoto wakisema kwenda shule Wanapata na kipato kidogo watoto Kwa sababu wanafanya kazi.
amu kiasita esiai. Ore oshi tenelo enkerai shule naa kakwet alo aing'oru irkeek lamir. Ore tena nchi etaa kaas esiai enkaik ainei naa ore te wiki naoku laki 3, laki 4.
Waga hapo kipindi cha nyuma wanakwenda kuuza kuni watoto waende shule, lakini kwa sasa hivi kazi imejitokeza hii imekuwa afadhali kidogo, maana hata malipo shuleni wanaweza kulipa.
Ore tenakata nchi etaa nchi enalo ang' nemeeta entoki nemaya naa keoshi nalo nepukoo nkera, kake ore tena nchi etaa atum entoki pookin.
Kwa Sasa hivi siku zote kabla hii kwa maendeleo kuja walikuwa wanateseka, maana chakula cha watoto kilikuwa adimu sana, lakini sasa hivi anafanya kazi, anapata kipato na cha kununua watoto wake wanakula.
Kitejo ashe Samia oleng'
Wanashukuru sana Samia kuleta maendeleo, amefanya vizuri sana.
amu etaasaka yiok. Ore tenakata nji kinoto shule tene
Sasa hivi amefurahia maana amepata shule hapa.
amu mikiata naarri.
Siku zote hapo nyuma hawana shule.
Kitejo ashe oleng' nikijo ashe naleng' impisai amu ishorita yiok oleng'.
Wanashukuru sana maana pia wanapata pesa.
Hakuna kitu kinanikera kama nikiona lile bwalo lile bweni mnaolaza watoto. Yaani siku ile nimekuta watoto, yaani nimesikitika sana yani. Nyie watu tunaokuja wataalamu, kuna mtu anaweza kulaza mtoto wake vile tunavyolaza watoto wa watu? Sasa kwa nini tunafanya dhambi ambayo sisi hatutaki tufanyiwe? Hebu tuweke nguvu DC. Tumalize haya mabweni bwana. Watoto waondokane kukaa kwenye maandaki haya. Si haki. Kila mtu akiwajibika kwenye nafasi yake, hakuna mtu ataelemewa mzigo. Kila mtu, mkuu wa shule, kaa kwenye nafasi yako. Fundisha watoto wawe na nidhamu, watoto wasome vizuri, wafundishwe, simamia walimu, tuone matokeo. Hawa wazee hawa wanaochanga ng'ombe zao sijui mbuzi zao kujenga bweni sijui kujenga nini. Yaani hawa sasa sisi hatutaki watoto wale waje kuwa tena wamejifunga rubega hivi mchana, hawajui pa kwenda, wameng'ang'ania tu na mifugo wanatembea nayo. Waje watoto walete ng'ombe wa kisasa. Yaani watoto waende wakasome huko Sokoine, wakasome huko, warudi, wasirudi kwenye hatua hii walioacha wazazi wao, walete maendeleo hatua nyingine. Ndio maana ya uwekezaji huu wa serikali.
Kwa majina naitwa Alois Ruben, ni diwani kata ya Mundarara. Leo mkuu wa mkoa pamoja na Mheshimiwa DC wamekagua tena shule yetu ya sekondari tulipewa hela na awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa wameridhika na shule imekamilika kwa kiwango kizuri. Kila kitu kipo sawa, na sisi kama jamii tumeendelea kuunga serikali mkono kwa kununua viti, madawati pamoja na vitanda kwa sababu tayari wanafunzi wameshapangiwa. Kwa hiyo kwa sasa shule imekamilika kwa 100% na iko tayari kuanza kutoa huduma.